Na heshima. Kinyume cha vazi ni kutokuwa na nguo. Mtu akivua nguo anatembea barabarani, watu wanamdharau. Kwa heshima imeondoka, utukufu umefanya nini? Umeondoka. Tukisoma maandiko matakatifu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema Mungu akamwita Kristo Yesu, akamwita Roho Mtakatifu, akaita na malaika, akawaambia, nataka nitengeneze mtu mwanamke na mwanaume ambaye anafanana na mimi, nataka nimwachilie utukufu. Ndipo ulipoumbwa wewe katika Roho. Umeumbwa kwa utukufu na heshima kubwa ya Mungu. Wewe ni mtu wa kutisha, si wa kawaida. Hujajiumba mwenyewe, hujajileta duniani wewe mwenyewe, umeletwa na Mungu. Kwa kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako cha utukufu. Kuna jambo Mungu ameachilia kwenye maisha yako ambao ukijua litakusaidia kuishi vizuri. Haijalishi ni mtoto, haijalishi ni kijana, haijalishi ni mzee, kuna utukufu wa Mungu ndani yako. Mungu akasema namuumba mwanadamu, lakini sio mwanadamu pekee, ni Mungu naye, kwa sababu wote waliomwamini Yesu walifanyika watoto wa Mungu. Wewe ni Mungu. Ndio maana kuna mtu mmoja kule Mwanza anajiita Mungu, watu hawamwelewi. Of course amekufuru, anaenda mbali sana, lakini Mungu amekupa wewe kuwa Mungu kwa maisha yako. Kuna kitu amekuumba ndani yako cha kiungu. Mungu Baba ni mmoja, Yesu Kristo ni Bwana wetu, Roho Mtakatifu. Lakini akasema mimi na Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu tunakuumba wewe fulani, nenda duniani. Anasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, nenda katawale, nenda katamalaki, katawale samaki, katawale ndege na vitu vyote. Mungu amekuumba kama mfalme. Kwa hiyo unapotembea lazima uwe na akili kwamba wewe hujaumbwa kwa ajili ya kuja tu kurelax au kupata shida. No, umeumbwa kwa sababu ya kusudi la Mungu. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani mwako, anataka ufanye kikubwa katika maisha yako. Mungu amemuumba mwanadamu aliyejaa utukufu, aliyejaa uweza na nguvu nyingi. Ndio maana amekupa mikono vidole 10, amekupa miguu, amekupa macho, amekupa masikio. Kuna vitu Mungu amekuweka kwako. Wewe sio mtu wa kawaida. Ukienda kuangalia moyo wa mwanadamu unaogopa. Ukiangalia tumbo linaposaga chakula unaogopa. Ukiangalia damu inayotembea unaogopa. Kuna kitu kikubwa ndani yako kuliko unachokiogopa. Umepewa vazi la utukufu, umepewa vazi la heshima. Sasa nisikize kwa makini. Kwa mwanadamu Mungu alimuumba kwa mfano wake, akampa heshima, akampa utukufu, akampa uwezo mkubwa. Ndio maana ukikutana na mtu akwambia mjinga wewe, usikubali. Usije kukubali mtu anakuita mjinga. Usije kukubali mtu anakuita mpumbavu. Usije kukubali mtu anakuita wewe maskini wa ovyo. Usikubali. Akiongea kaa zako kimya, mwambie Baba nakushukuru kwa sababu mimi sio mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Baba nakushukuru kwa sababu mimi sio maskini. Usikubali maneno unaopewa na watu, amua kubadilika. Wakati tunakuwa wakati wadogo sana, tuliambiwa kuna watu wa aina mbili duniani, kuna weupe na nani amesha kuona mtu mweupe hapa duniani? Nyosha mkono. Nani amewahi kuona mtu mweupe duniani? Nyosha mkono kama umeona. Nani amewahi kuona mtu mweupe? Wote mjaona mtu mweupe? Sima kuna watu wa aina mbili. Tumeambiwa Ulaya ni weupe. Umesha kuona mtu wa Ulaya mweupe? Jamani, nauliza kanisa, mmesha kuona mtu mweupe? Mweupe ni kiti hicho, unakiona hicho kiti, ila mweusi umewahi kumuona, si ndio? Mimi mwenyewe ukiniangalia ni mweusi kama mkaa mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Mweusi umeshaona, lakini mweupe. Lakini mpaka leo kichwani kwako unasema kuna weupe na wako wapi hao weupe? Kwa umedanganywa. Kwa kuna maneno unaambiwa sio ukweli, ila akili yako imeshadanganywa kwamba kuna mtu mweupe. Umeshakutana naye, umeona mzungu mweupe? Umeshamuona mzungu mweupe? Bwana Yesu asifiwe. Rangi yao ni brown. Kwa nini wanaitwa brown? Kwa sababu haitaka kututeka tuone kama cheupe ni kibaya kizuri, cheusi ni kibaya. Lakini hamna mtu mweupe duniani, ila umedanganywa. Kwa mambo mengi unaoambiwa sio ukweli. Usikubali kuwa vile ambavyo Mungu hajakwambia ndivyo ulivyo. Kubali kuchukua neno la Mungu ndio ukubali kama ndivyo ulivyo, sio kingine. Nataka kuongea nini? Naongea kuhusu vazi la heshima Na utukufu. Kwa Mungu alikuumba kwa mfano wake, ndio neno halisi. Kwa mtu mwingine akikwambia wewe hamna kitu, sio kweli. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Haijalishi una mdomo mkubwa una mdomo mdogo, wewe ni mfano wa, haijalishi ni Mungu. Ndio maana hakuna mwanamke mbaya duniani. Vijana wakutana, huyu ni mbaya, hakuna, hayupo, hajazaliwa bado. Wanadamu wote ni wazuri. Mungu ameumba kwa utukufu. Kila mtu ana kitu fulani kizuri ndani yake. Hakuna mtu mbaya duniani, kwa sababu umeumba. Mungu hana ubaya. Mungu ameumba kwa ila unadanganywa. Sasa ukishadanganywa na maneno ndio yanakuharibu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari kuanzia wa 15 mpaka 21 unatueleza kitu kilichoondoa utukufu wa Adamu na Eva. Adamu na Eva waliumbwa wakiwa na utukufu wa Mungu, ila kuna kitu kikaondoa utukufu, kikaiba, ambao ni kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 21. Shetani akamdanganya dada yetu au mama yetu Eva. Eva naye akamdanganya baba yetu Adam, wakatenda dhambi. Dhambi baada ya kufika Mwanzo 21:19, Mungu akaondoa utukufu, utukufu wa Mungu kaondoa kwa mwanadamu. Na baada ya pale Adamu na Eva, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18 19, anasema wakajisikia wako uchi. Mwanzo hawakuja wako uchi. Kwa utukufu wa Mungu ukiondoka, pap, unakuwa uchi. Kumbe ina maana kuna vazi Mungu ameweka ndani yako, sio ile vazi unaliona ile upe sijui na kule ndani kuna vazi ambalo linafanya uweze kuishi duniani. Simba akikuona analiona utukufu wa Mungu. Nyoka akikuona anaona utukufu wa Mungu. Watu wabaya wakikuona wanauona utukufu wa Mungu. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 21 inasema baada ya hilo Mungu akaamua kuua mnyama, akachinja mnyama. Nimeshangaa sana nilipokuwa nasoma jana kwamba Mungu alishuka akamchinja mnyama alafu akatoa damu. Ngoja nikwambie kitu. Katika mambo ya kiroho, bila damu hakuna kitu kinaweza kutokea. Mungu ni roho, Mungu sio mtu. Mungu huwezi kumwona kwa macho. Ndio maana tunamhubiri hapa kila siku. Yaani sije kuchukua kwambia, njoo angalie Mungu yule pale. Fungua macho angalia. Kwa sababu Mungu yuko katika roho. Kwa hiyo unapomwangalia Mungu unamwangalia katika roho. Kwa hiyo Mungu akashuka akamchinja mnyama, alafu akachukua ngozi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 anasema akawavika ngozi Adamu na Eva ili kuondolea aibu, kwa sababu walikuwa uchi. Kinyume cha kukosa utukufu, kinyume cha kukosa heshima ni kuwa uchi. Kwa Mungu akawavalisha ngozi. Ndio watu wa kwanza kuvaa ngozi. Adamu na Eva walitafuta namna wakavaa majani, majani hayakuwasaidia kwa sababu ilikuwa yanakauka, lakini ngozi ilikuwa ya kudumu. Na ndivyo Mungu anachokifanya kwako. Unapoamua kumpokea Yesu Kristo, Mungu anachinja mnyama. Huyu mnyama anaitwa Yesu. Baada ya damu yake kumwagika msalabani, leo unapoenda msalabani, Bwana Yesu nakupokea kwa moyo wangu wote, anakuvalisha nguo ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la heshima, vazi la utukufu ndio unaopewa Mkristo. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 22 anasema Mungu akamwambia Musa, Kutoka sura ya 28 mstari wa 2, Kutoka sura ya 28 mstari wa 2, Kutoka sura ya 28 mstari wa 2. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa, naona Aroni anapata shida, nguo zake ni chafu. Akamwambia sasa nataka umshonee mavazi ya utukufu na heshima. Mstari wa 3 anasema nitawatia hekima wenye hekima ya kushona, ili wamshonee Aroni mavazi mazuri ya kupendeza, mavazi ya utukufu na uzuri. Leo umekuja kanisani, sijajua umevaa nguo gani ndani yako. Mimi siangalii kwa nje. Kwa Kwa nje naweza kuona umevaa vizuri, kwa nje naweza kuona umevaa perfume, lakini sijui ndani ya moyo wako kuna uchafu kiasi gani. Wengi unaweza kuona kwa nje ni mtu mzuri, lakini amevaa mavazi ya aibu. Ndio maana mganga wa kienyeji akija usiku anamloga. Ndio maana akija mchawi usiku anamloga. Ndio maana watu wakutukana wanakuloga. Ndio maana watu wengine ambao hawatakii mabaya wanakufanyia mabaya. Mpendwa katika Bwana, baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, Mungu ilibidi amchukue mnyama amchinje. Ile damu ya mnyama akachukua ngozi yake akawavisha kumwondolea aibu. Asubuhi ya leo inawezekana umekuja na nguo zinanuka ndani yako, una uchafu wa ajabu. Damu ya Yesu Kristo bado ina nguvu ya kukusafisha ili ukabebe tena utukufu. Lakini nisikize kwa makini, ili uvae, ukiona nimevaa nguo hii hapa kwa nje, maana yake nimetoa nguo za zamani. Huwezi kuchukua nguo mpya au nguo safi ukavaa juu ya nguo chafu, ina maana itakuwa inanuka. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba natakiwa nivae nguo safi ili kwamba niondoe nguo za kwa ibada hii ya leo. Natamani uondoe nguo za zamani chafu zinazonuka, alafu Bwana Yesu akupe nguo mpya safi zitakazoingia ndani mwako na kuongoza maisha yako kuanzia leo. Adamu na Eva walifanya kitu kimoja kilicholetea uchafu, kinaitwa nini? Dhambi. Dhambi ni uchafu. Dhambi ni uasi mbele za Mungu. Kama kuna dhambi kwenye maisha yako, maana yake kwamba unanuka, hata kibali kwa Mungu huwezi kukipata. Vazi linaitwa vaa dhambi lilimfanya Mungu amwache Adamu na Eva kwa miaka zaidi ya 6,000 mpaka Yesu Kristo alipokuja akafanyika kuwa damu na kutoa msalabani kwa ajili yako mimi na wewe. Leo tuna neema, tunaweza kwenda kwa Yesu na kuomba rehema ili kupata msaada.